Wandindi, Wandindi, mambo poa eh? Sasa wewe, mbona nakuita alafu unaninyamazia? Ati hukuwa umesikia? Ulikuwa unafanya nini? Tulikuwa umelala kabisa. Sasa nasikia fununu ati wewe sio Mkenya. Wewe ni Mkenya kweli? Na kuna Mkenya hajui national anthem? Wewe unajua national anthem? Au hujui? Unajua?
Huenda ukadhani kuwa jamaa huyu anazungumza na mtu mwenzake, la sivyo,
Hebu tuchezee kifungu kimoja tu. Eh, Wandindi, achia hapo.
bali anazungumza na ala ya muziki inayojulikana kama kinubi, maarufu kama Wandindi katika jamii ya Wakikuyu, Siriri kwa Waluhya na Orutu kwa jamii ya Waluo. Tangu utotoni mwake akiwa mwanafunzi wa somo la muziki katika shule ya msingi, msanii John Kibe Nduta amekuwa akijihusisha na mambo ya ubunifu wa kutengeneza ala mbalimbali za muziki wa kitamaduni na kisha baadaye akajikuta miongoni mwa wasanii watajika humu nchini. Tofauti na wasanii wengine ambao hutumia ala hii ya muziki kwa kuicharaza, John Kibe hucheza muziki na vilevile kuzungumza na ala hii kwa kutoa sauti tofauti tofauti, namna watu wawili wanavyowasiliana.
Umetoka Nyeri? Nyeri nini kizuri huko? Ti mahindi na nini nyingine na maharagwe.
Na je, ujuzi huu aliutoa wapi?
First nilikuwa naicheza kwa kama fun, mimi mwenyewe kujientertain, lakini pia nikaona pia ina response kwa watu wengine. Every time tukienda kwa provincials, kuna jamaa fulani hapo alikuwa every time ananishinda. And so I had to, my teacher mwenye wa music alikuwa anaitwa Mr. Kemori, he used to kunicoach a way that I can show that I'm the master of that instrument. So lazima nionyeshe na something that will be above the others.
Mbali na Wandindi, yeye hucheza ala mbalimbali za muziki ikiwemo marimba, kwani huzingatia sana ala za kitamaduni. Wazazi wa John Kibe waligundua kwamba ana talanta baada ya kushinda tuzo kadhaa akiwa katika shule ya upili.
When I won that competition, then hata neighbors wanakuja kumwambia, "Hey, congratulations, son yako ameshinda kwa competition fulani." That's when hata alikam ku get interest.
Kutokana na usanii huu, Kibe ameweza kuwa mwanabiashara na hata kujikimu kimaisha.
The Wandindi, as simple as it looks, it has imekuwa ni kama life yangu. Wamboi, sasa poa eh? Ameniambia nikwambie ati anakupenda. Eh, wewe unampenda pia.
Hata hivyo, hakuna aliyedhani kuwa chombo hiki kingekuwa na manufaa katika maisha yake, kwani hakuna aliyejihusisha nacho.
When you're going to look for a performance somewhere na uko na instrument, unapata reception ya watu wengine inakuwa iko down.
Aidha, yeye hutengeneza ala kama vile Wandindi pamoja na ngoma miongoni mwa ala nyingine.
Ukuwe passionate na kitu ambayo yenye unafanya na itakupeleka far. Mombasa umefika na wanasalimianaje? Shikamoo, alafu najibu aje? Marahaba. Kweli? Na song gani umesikia huko Mombasa? Nyingi sana. Kwa mfano.
Diana Kendi katika makala ya sanaa QTV.